Kwa majina naitwa Daud Bosire. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West, tena ni mwanachama wa bunge la Manyatta. Jambo la kwanza, mimi nataka hii ujumbe iende Ali Hassan Joho ambaye ni former governor wa Mombasa. Ali Hassan Joho, nilikusikia ulikuwa unapiga mdomo wakati tulikuwa maandamano, wewe ulikuwa unajificha kwa kichaka, ulikuwa kwa msituni, lakini baadaye ndio ulipewa hiyo kiti.
Ushindwe. Ulikuwa wapi? Anadanganya alikuwa mgonjwa. Alikuwa anadanganya alikuwa mgonjwa.
Hiyo kiti ulipewa Ledama Olekina ndiye angefaa kupewa hiyo kiti kwa sababu yeye ndiye alikuwa anapigania wananchi.
Ndio.
Sasa wewe ulikuwa unapiga mdomo ati vijana wanashinda kwa Twitter, wanashinda kwa Instagram, wanashinda kwa YouTube, wanashinda kwa TikTok.
Piga hawa ende wakora.
Sasa hao watoto wenye mnakejeli, hao watoto wenye mnachochea, ni kazi gani mmewatafutia wafanye hiyo kazi? Ye, sasa wewe tulikusikia unapiga mdomo ati William Ruto amefanya kazi. Amefanya kazi gani?
Wewe umeona kazi gani amefanya?
Kazi yenye amefanya ni ile ministry amekupea.
Umeona kazi gani amefanya?
Hiyo ministry amekupea ni wewe peke yako. Hiyo unafaidika wewe peke yako, wewe mwenyewe na familia yako.
Wewe mwenyewe na watoto wako kwa nyumba. Ndio.
Si ati unafuatilia unasema ati watoto ati achane na William Ruto. Sasa kama sio hawa Gen Z wenye waligoma, wenye walifanya maandamano ili ukapatiwa kiti, hiyo kiti ungepata namna gani?
Ungepata wapi?
Wewe Ali Hassan Joho ulikuwa unapiga mdomo, ulikuwa unajifanya ati wewe ni mgonjwa.
Akadanganya. Ndio.
Wakati tulikuwa maandamano ulikuwa wapi?
Akadanganya. Ulikuwa wapi?
Ulijificha na hatukukuona hata siku moja.
Ulikuwa wapi? Ndio.
Lakini wakati hizo vitu zilipeanwa, wewe ndio mtu wa kwanza kutoka kupewa hiyo kiti. Na wewe hakuna siku nilikusikia unapigania wananchi wa Kenya.
Ulikuwa wapi? Hakuna, hakuna, hakuna.
Sasa wewe ni kuchochea wale watoto ati unasema kama sasa hao watoto kwa nini hamwezi watafutia kazi wafanye? Sasa ni kuwachochea, ni kusema ati hao watoto hawajui chenye wanafanya. Sasa ati wanashinda kwa media.
Shindwe.
Sasa kama hakuna kazi, hao watoto wanataka wafanye nini? Wewe ulikuwa unajifanya ati wewe ni mgonjwa, ati ulikuwa unajifanya ati wewe ni mgonjwa.
Hao wanajifanya na wako na kazi hapa.
Baadaye wakati tulikuwa kwa maandamano, wakati watu walikuwa wanauliwa, hakuna hata siku moja nikusikia ukiongea.
Ndio.
Hakuna siku nikusikia ulikuwa unatetea watoto wa wenyewe.
Hakuna.
Lakini wewe wakati uliingia kwa hiyo kiti ndio ulianza kupewa pembe,
Saa hii.
ndio ulianza kumea pembe, ndio tunaita artificial horns. Wakati ikifika mchana, wakati wa jua, iliyo pembe inaanza kung'ooka, eh? Ya, sasa wewe sio mtu mzuri, wewe sio mtu mzuri, wewe Ali Hassan Joho sio mtu mzuri. Wewe ulikuwa unataka kiti huku kwa unatetea wananchi, hiyo itawezekana hata kidogo. Mimi nakuonya kutoka Nakuru. Jambo lingine mimi nataka nifikie Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, wacha nikwambie ndugu yangu, hiyo mambo ya kusema ati siri siri kila wakati ati unataka kutoboa siri. Kwa nini huwezi toboa siri? Sisi sio watoto unaanza kupima akili yetu, ama unataka ukuje utafute sympathy votes? Kama ni siri, sema siri kama mwanaume. Mwanaume anakufa kimwanaume, huwezi ongea kama mwanamke ati kuna siri unaenda kutoboa.
Mwanaume anakufa mara moja. Ndio.
Kwa nini huwezi ongea mara moja ili Wakenya tujue kuna kitu ambaye William Ruto alikuwa anafanya na watu wake kwa serikali?
Siri hapo. Siri hapo.
Si ati kila wakati ati unataka kutoboa siri, ati kila wakati unataka kutoboa siri. Hiyo siri gani? Kwani hiyo siri umeficha kwa kabati ama umeficha wapi? Hiyo siri iko upande gani? Ama umeficha nchi za nje? Sioni utafute vizuri hiyo siri ndio waambie Wakenya, kwa sababu sisi tumechoka na wewe. Kila wakati unatuambia kuna siri, unataka kuambia Wakenya kuna siri. Kwa nini huwezi tuambia sisi Wakenya, eh?
Aongee penye hapo hata kama saa hii aongee.
Kwa mwanaume usimame imara, vile ulikuwa unasema hao watu hawakuwa wana kuunganisha ile uwanja wa ndege, ukatoboa ukasema William Ruto alikuwa anataka kugusa hiyo uwanja wa ndege. Na jambo lingine nilikuwa nakusikia ati kuna watu fulani ati walikuwa nasanya mapesa walikuwa naweka kwa ndege zinasafirishwa. Kwa nini huwezi sema kama ni William Ruto tujue William Ruto ndiye anataka kumaliza sisi wa Kenya?
Kama ni William Ruto, kama ni yeye, uambie Wakenya, si ati unapita around the bush. We don't want somebody who beats around the bush. We want somebody who is transparent.
Eh.
Eh? Hatutaki mtu anapita kando kona, tunataka mtu ambaye ako straight. Eh? Rigathi Gachagua, wewe tuliona wewe ni mtu ambaye unaongea ukweli. Kwa nini huwezi ongea ukweli tujue enyewe walikuwa na kudhulumu kwa ukweli yako?
Aseme, aseme, Atasema siku inafika.
Tunataka useme saa hii, si ati wakati inakaribia uchaguzi ndio tuambie.
Aseme.
Tuambie saa hii hiyo siri ulikuwa unasema.
Tukae tukijua.
Jambo lingine mimi nataka kuambia wale viongozi wale ambao nimeona wanataka kujipanga, jipange sawa sawa, tujipange sawa sawa.
Sawa sawa.
Wa kwanza akiwa ni Okiya Omtatah,
Yes.
mwingine akiwa ni Natembeya, mwingine akiwa ni Babu Owino, mwingine akiwa ni Fred Matiang'i, mwingine akiwa ni Martha Karua, mwingine akiwa na Kalonzo Musyoka.
Matiang'i. Eh. Yes. Natembea. Yes.
Hata ingawa Kalonzo Musyoka wewe ni muoga sana.
Hiyo Mbalile. Yeye ni muoga.
Wewe kwa nini unakuwa muoga? Na wewe ni mzee ambao umekomaa kwa kisiasa. Unafaa kukuwa na ujasiri kwa sababu wewe ni kiongozi ambao umekomaa.
Eh.
Umekuwa kwa serikali miaka mingi sana.
Yes.
Kwa hao viongozi wote wewe ndio nimeona
Ni muoga.
ulikuwa na Moi, ulikuwa na Daniel Moi. Hao viongozi wengine ni wageni. Kwa nini wewe unakuwa na woga, unaongea kama mtoto, na wewe ni mtu ambaye umesomea sheria? Usimame imara na uambie Wakenya ukweli. Sasa hii kiti yenye unatafuta, ukiwa unatafuta na woga, sasa Wakenya utatupeleka wapi?
Kweli mwambie.
Eh? Sasa huyu mwenye amekalia kiti ni jamaa, mimi namfananisha na rais wa Uganda ambaye ni Yoweri Kaguta Museveni. Ni dikteta, ni mtu ako na roho ngumu, ni mtu ambaye hajali wananchi.
Yes.
Sasa kama wewe huwezi kuwa na msimamo kali, uambie William Ruto ukweli.
Mwambie
Sasa wewe kama ukiongea kama ni kama umbwa ile yenye inabweka inatoroka inaingia kwa msituni, kwa nini huwezi ongea usimama imara na umwambie ukweli? Kwa sababu Kenya ya sasa hii tuko na uhuru ya kuongea, isipokuwa Wakenya, serikali ya Kenya inadhulumu yule mwenye anaongea ukweli.
Waende waende Hague, waende Hague. Yes.
Na mimi naomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu apiganie wananchi wa Kenya, kwa sababu wananchi wa Kenya wanafuatwa sana na serikali.
Tuletee mambo ya Uganda. Ondoa watu, Mungu aondoe watu, Mungu mwenyewe aondoe
Mtu ukiongea ukweli unafuatwa sana na serikali ya Kenya, lakini mimi najua ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye atapigania wananchi wa Kenya.
Mungu aondoe. Mungu
Wacha nikwambie William Ruto, William Ruto, wacha nikwambie, wewe sio mkubwa kuliko Mungu.
mwambie.
Wewe sio mkubwa kuliko Mungu.
Mwambie Mungu ako wapi?
Mungu ndiye alikuumba.
Kibaki ako wapi?
Saa hii Kibaki ako wapi?
Eh, ako wapi?
Daniel Moi ako wapi? Kenyatta ako wapi?
Ako wapi?
Wale mashujaa wote wako wapi?
Ako wapi?
Sasa tuseme kwa uongozi. Sasa ukitoka jina lako itasahaulika ama watu wataendelea kukumbuka? Utafakari hiyo maneno.
Watamlana sana,
Inafaa ufanye mazuri, ufanyie Wakenya mazuri, sio nisikie kila wakati Wakenya wametekwa, wale ambao wanaongea ukweli.
tunadhulumiwa.
Wakenya wanadhulumiwa, Wakenya wanafanyiwa mambo mabaya.
Eh, tunadhulumiwa.
Kama wewe ulikuja vizuri kama mtoto wa Mungu, kama ni mtu ambayo ni mtakatifu, lakini kwa nini unadhulumu Wakenya, William Ruto? William Ruto, tumejaribu kukuambia ukweli, na yule mwenye anakuambia ukweli ni mzuri kuliko yule mwenye anakudanganya, kwa sababu viongozi wengi wanakuja mbele yako, wanakusifu, wanasema, wanakuambia mtukufu, mtukufu, mtukufu ni Mungu peke yake.
Owo anatudhulumu. Eh, mtukufu ni nani? Ni Mungu.
Hatuna mtukufu mwingine kuliko Mwenyezi Mungu mwenye aliumba mbingu na nchi.
Eh, Mungu
Hakuna mtukufu mwingine.
Njaa, njaa, njaa.
Sisi wa Kenya, wacha tukue kama wa Tanzania. Tanzania hata kiwa ni rais anamuita ndugu, ndugu yangu, ndugu mheshimiwa, sio ati mtukufu.
Eh, mtukufu gani hiyo?
Mtukufu hiyo jina mmeitumia vibaya sana.
Mtu ananyanyasa watu, mtukufu gani hiyo?
Hiyo jina mmeitumia vibaya sana.
Eh, peke yake.
Mtukufu ni Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna mtukufu mwingine dunia hii.
Eh, ni Mungu.
Hiyo jina mnaitumia vibaya sana. Wakenya wenzangu, mimi nawaomba kwa moyo mkunjufu na unyenyekevu,
Hiyo jina mtoe kabisa, hiyo jina. Yes. Eh, mtukufu.
tufikirie mara mbili. Ikifika 2027 tuchague viongozi ambaye wako na maono, viongozi ambaye wanaongea Mambo mazuri, sio viongozi ambao wanatudanganya mambo mingi, eh?
Mtukufu. Eh, wako viongozi. Wako.
Viongozi ambaye wanajali maisha yao, viongozi ambaye wanajali familia zao.
Yes. Wako na huruma, ndio.
Kuna watoto wengi nimeona hapa town, hapa Nakuru ambaye ni city. Kuna watoto wengi wengi niliona huko Nairobi wenye wanaokota takataka.
Yes.
Kwa nini hii serikali hamwezi kupanga hao watoto, eh? Kama ni chakula muwapatie. Nyinyi ndio mnachangia wizi na ukora.
Na ukora.
Kama serikali mngepanga mambo yenu vizuri, ukora ingeendelea hapa Kenya.
Ukora iko.
Kenya ndio namba 1 kwa ukora, tena Kenya namba 1 kwa utajiri.
Jokue wa ukora.
Kama serikali hamwezi panga vizuri, hii Kenya itaangamia. Wakenya wenzangu, vijana wa Gen Z, na waomba mchukue vitambulisho, mchukue vitambulisho, kwa sababu mimi nasikia watu wanasema, watu wengi wanasema wale viongozi ati nyinyi ni idlers, ati hamna vitambulisho, ati mnapiga kura na mdomo.
Watoke kwa kiti waende, wachukue, washindwe,
Mimi nawaomba mtafute vitambulisho, mtambulisho, mchukue vitambulisho kabisa.
wachukue vitambulisho, vitambulisho, mchukue vitambulisho, mchukue vitambulisho.
Kama mwenye hana kitambulisho, muombe msaada, tutawachangia mchukue vitambulisho ili 2027 tuchague viongozi vizuri wale ambao tumeona wamekuja.
Tutachangia.
Asante sana Wakenya wenzangu, na Mungu awabariki.
Njoo must go.